Naitwa Ephraim Balozi Mafuru, mmoja kati ya wanafamilia wa marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru, kutoka hapa nyumbani kwake Bunju A jijini Dar es Salaam. Akiwepo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa salamu za pole kama familia. Ni pigo kubwa sana kama familia, lakini pia kwa Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu ndugu yetu Lawrence Nyasebwa Mafuru amekuwa ni Mtanzania ambaye amefanya mambo mengi kwa muda na umri wake hadi hivi sasa, ambapo Mwenyezi Mungu ameruhusu aweze kupumzika. Kwa hiyo kutoka hapa nyumbani Bunju A, ratiba ya msiba huu ni kama ifuatayo. Tunaendelea na maombolezo hapa nyumbani na wageni mbalimbali wanaendelea kuingia kutupa salamu za pole, lakini pia mwili wa marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru utaingia jijini Dar es Salaam katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere saa 8 kasorobo siku ya Jumanne na shirika la ndege la Emirates. Mwili huo utaondoka pale airport siku hiyo hiyo hadi hospitali ya Lugalo ambapo utahifadhiwa, na siku ya Jumatano shughuli za maombolezo zitaendelea hapa nyumbani Bunju A. Siku ya Alhamisi kuanzia saa 3 asubuhi kutakuwa na shughuli maalum ya kuaga mwili wa Lawrence Nyasebwa Mafuru pale Karimjee, ambao utaongozwa na viongozi mbalimbali wa serikali. Sisi kama familia tunaendelea kutoa shukurani za dhati kabisa kwa Watanzania wote, ndugu jamaa na marafiki, kwa salamu ambazo wanaendelea kutupatia. Na baada ya shughuli ya kuaga mwili pale Karimjee siku ya Alhamis, mwili wa marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru utakuja hapa nyumbani Bunju A, na tutakuwa hapa na ibada ya maombolezo na salamu mbalimbali za faraja. Marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru atazikwa siku ya Ijumaa, na shughuli hii itaanzia pale kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni kuanzia saa 3 asubuhi. Ratiba kamili itaanza kwa ajili ya kutoa ibada. Baada ya ibada, mwili wa marehemu Lawrence utaondoka pale kanisani Magomeni kuelekea katika makaburi ya Kondo hapo Tegeta, ambapo ndio utahifadhiwa katika makaburi ya Kondo. Naomba niendelee kutoa shukurani sana kwa niaba ya familia kwa salamu za faraja katika makundi mbalimbali ya wale wote ambao wameendelea kutuona. Tunawaomba waendelee kutuunga mkono katika kipindi hiki kigumu, lakini tuendelee kujifunza yale mema ambayo marehemu Lawrence amekuwa akiyafanya katika taasisi mbalimbali alizopita. Napenda kutoa shukurani za dhati kabisa kwa ndugu jamaa na marafiki, wafanyakazi wenzake, wafanyakazi wa serikali, sekta binafsi na makundi mbalimbali ya jamii ambao wameendelea kutupa salamu za faraja. Tuko hapa nyumbani na tutaendelea kupokea wageni hadi hapo tutakapohitimisha safari yake siku ya Ijumaa katika makaburi ya Kondo. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.